Sikokoko si kanda mbili, yani vyote havikupendezi. Mwanangoko senawiri, tope mine utelezi, utaishia kututabiri, tudondoke inasonga miezi. Mola ameshatakabiri, usijichoshe, halivunjiki penzi. We Nasibu, we Nasibu. Bana, sema kuna vipigo hivyo na vitu fulani vya bwana Diamond. Ukisikiliza unaona kabisa uso mtu wa kawaida. Sawa. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava TZ, number one entertainment presenter, na niko live kutoka Kawe Beach, Dar es Salaam, makao makuu ya Times FM, gusu wa jamii, eneo ambapo burudani huwa inakaa na inatengenezwa alafu inakufikia hapo ambapo ulipo. Sikiliza nikwambie kitu mshikaji wangu, mimi nimeona nikae hapa chemba nizungumze na wewe kuhusiana na sakata la Diamond Platinumz na Ziiki. Sawa eh? Japo baadaye nimekuja kugundua kwamba wabongo kuna namna huwa wanayafanya mambo makubwa yanakuwa madogo. Kwa mfano, wakati Diamond anazungumza na Ziiki wanajibu, kuna watu wametengeneza story yao wakasema ile ni kiki tu. Kivipi? Kwa sababu Harmonize ameachia wimbo wake nusu, alafu mbali na kwamba kauachia wimbo huu Harmonize, hapa katikati alikuwa ametengeneza mastanti mzangu yakawa yamejaa kisado, watu hawana pa kupitia. Hasi unamuelewa Nasibu, Nasibu aendi hivi hivi, akaona nampitapitaje mtoto akampanda akamkandamizia kwamba akadhulumiwa. Sasa mimi sitaki kuzungumza opinions za watu, naomba niweke facts mezani ili tuelewane, na ndo sababu pia nimekwambia nitafanya research, nimekupromise kupitia Instagram page yangu na nimekamilisha ile research. Kwa hiyo nimerudi kwa ajili ya kuzungumza nawe ambao unanitazama time hii hapa. Nimegundua kwamba lebo kubwa tatu duniani ambayo ni Universal Music Group, Sony Music pamoja na Warner Music Group. Hawa jamaa wameidominate game ya muziki, tunawaita Big Three au wanaitwa na watu Big Three, kwa sababu hata lebo zinazofanya vizuri duniani, mimi nakuchana, ukisikia lebo kama Interscope, lebo kama RCA, ukisikia lebo kama Atlantic, pia zote hizi ni lebo ambazo zipo chini ya hawa mabwana wakubwa watatu. Kivipi? Kihivi vifuatavyo. Tumekuwa tukiishi kabla ya digital era, tuna push mziki, tunauza mziki kwenye zile hard copy, eh? Sasa tulipokwenda kwenye digital, hawa jamaa nao wakajibadilisha wakawa ni watu wa digitali. Sasa wanachokifanya ni kwamba wanao uwezo mkubwa mno, wa mabwana wa kuchukua kazi za watu wengine wakazidistribute wao, wakaziingiza sokoni. Yani wanalijua vizuri sana soko na soko linawaamini. Yani mtu akisikia kwamba Warner Bros, Warner Music wana push album ya JR au Sony Music, inakuwa hakuna kubishabisha. Yani kila mtu anakuwa anaelewa kabisa kwamba hili ni jambo ambalo limenyooka. Kwa hiyo kuna hoja kama mbili tatu ambazo nimeziona upande wa Diamond na nikaziona upande wa Ziiki, nikasema niziweke sawa, nipite sehemu ambayo itakuwa ni sehemu sahihi sana. Kwa mfano, ukimwona Diamond anasema hawa Ziiki hawatupendi, hiyo ni sentensi moja. Wameshawahi kutupromise sisi kufanya nao kazi, yani wapate share ndani ya lebo ya Wasafi. Hii nayo ni hoja ya pili. Na hoja ya tatu, tukakataa, wakaamua kuanzisha lebo yao. Sijazifuata hoja nyingine, nakaa hapa. Kwa hiyo kwa wale watu ambao walikuwa wanahisi hili ni jambo ambalo haliwezekani kwa kampuni ambayo inafanya distribution ya mziki kuanzisha lebo yake, kwanza turekebishe hapa. Diamond anatuthibitishia kwamba hawa mabwana wameshawahi kuwafuata na kuwa approach WCB. Hii ikiwa inamaanisha kwamba ni kweli wanaweza wakafanya hilo swala, ndio maana wamewafuata WCB. Lakini WCB wakakataa. Hoja ya pili, walipokataa WCB, Ziiki wakaona tunahitaji hii pesa, ngoja tutengeneze lebo yetu nyingine. Kwa hiyo ukizitazama vizuri hizi hoja kwa namna ambavyo zimekaa zenyewe, hawa jamaa wameshawahi kutu approach tukawakatalia, alafu baadaye wakaanzisha lebo yao. Kwa hiyo ni wazi na dhahiri shahiri kwamba haya mambo yanawezekana, yani si swala geni kabisa katika ulimwengu wa burudani, distribution company kufanya hii kazi ya ku manage wasanii. Kitu ambacho nimekuja kugundua, Tanzania bado kiwanda chetu ni kidogo sana. Yani bado sasa hivi tukisikia WCB wana Wanamapproach Alikiba au Harmonize kwa ajili ya kufanya distribution ya album ya Harmonize, wengi tutaamini kwamba hiyo ni attempt ya kumuua. Yani hawaendi pale kwa ajili ya kutengeneza biashara, na ndio maana unaona hata Diamond mwenyewe anasema kabisa dhahiri kwamba mmeanzisha lebo kuiua, yani mmeanzisha lebo kwa lengo la kuiua, si kwa ajili ya kucompete kibiashara wala nini, ni kwa lengo la kuiua. Kama mnatukomoa hivi kwa sababu mmetu approach tukakataa na hatuwezi kukubali. Lakini hawa mabwana ambao nimewazungumza mimi wanafanya kazi mpaka na WCB, kama sio Sony, kuna mmoja wao hapa nimeona miaka kama mitatu minne nyuma, kuna ule mlungula ule wa bilioni 5 ule aliovuta Mondi ule, unaukumbuka ule mlungula ule? Ni wa hawa jamaa. Kwa hiyo unakuta ni malebo makubwa duniani ambayo yana visub lebo vingi katika maeneo tofauti tofauti ya dunia ambapo vina submit kazi zake kwa hawa jamaa, na hawa jamaa wanafanya kazi ya kudistribute hiyo mziki na kupush katika platform nyingi duniani na kuwafikia pia watu katika wigo mpana. Kwa hiyo hili si swala geni, ni swala geni kwangu mimi na wewe. Ndio maana nikasema nitafanya research. Kwa hiyo baada ya kujiridhisha nimegundua pia kwamba hii hali ya kufanya vitu vikubwa kuwa vidogo si sawa. Kwa mfano Harmonize yupo katikati ya huu mjadala sasa hivi kwamba target ilikuwa ni kumuondoa Harmonize kwenye reli. Mimi nakataa. Diamond amemaanisha kwamba Ziiki wana shida, na kitu ambacho nawashauri Ziiki, naona mara nyingi wamekuwa wakijiweka sehemu nzuri, ni sawa kwa sababu ni kampuni ina wazungumzaji wake, mimi si msemaji wao, lakini si dhambi kwa distribution company kama Ziiki kuwa na lebo yake na kuitangaza. Mi sioni kama ni dhambi, na sio dhambi kwa hao distribution company pia kuinvest katika lebo nyingine kama wataona kuna namna wanaweza wakapata pesa, lakini pia na wale wanaokwenda kuinvest kwao na wao pia wakapata. This is business ba. This is business bana, tusidanganyane. Hii ni biashara. Watu wapo kutengeneza pesa na sio kupigiana pigiana tu simu na kujaribu kupeana peana tano ambazo zinakuwa hazina maana. Mimi nipo upande ambao una manufaa, nipo upande ambao nitaona kabisa kwamba hili swala lina manufaa. Kwa Ziiki msiogope, kama mna hiyo lebo itangazeni kama ipo, lakini pia kama mna ubaya kwa mtu yeyote ambaye haja au kakataa au hashirikiani na nyinyi katika mambo yenu, I say hiyo itakuwa ni mbaya, hiyo mbaya, hiyo mbaya, kwa sababu wadau kama nyinyi tunawategemea sana kwenye kiwanda. Tunatamani kuwaona watu kama Ziiki wengi ambao wanakuja kuinvest kwenye mziki wetu ili pia kazi zifike mbali, lakini pia uwekezaji uwe mkubwa, watu wafanye kazi kwa ukubwa na tuweze pia kuvuna na kupata kutengeneza soko kubwa sana la ajira ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini pia ndani ya kiwanda cha muziki, ndani ya kiwanda cha burudani na vitu vingine kama hivyo. So far so good. Najaribu kuangalia kama kuna mtu anaweza akazungumza kuhusiana na hizi accusation kwamba mna label kutoka Ziiki. Natamani kuona mnasema nini kuhusiana na hilo swala, na vile vile pia najua kwamba mambo yenu na WCB haya ya kupandisha yako sawa, ndio maana sioni kama kuna pressure nyingine inaendelea baada ya Diamond kuzungumza na nyinyi kuzungumza, so ni nzuri. Lakini nikija nikisikia siku yoyote ile kwamba ilikuwa ni kiki na nikajithibitishia kwamba hii ilikuwa ni kiki, mtakuwa mmeniangusha sana.